Meneja wa msanii Diamond Platnumz lakini pia mmiliki wa kituo cha redio ya Mjini FM Sallam SK hatimaye ameweza kujibu baada ya watu wengi kuweza kumtag kupitia page tofauti tofauti za mitandao, lakini pia akaweza kumjibu Haji Manara baada ya Haji Manara kuweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram video ya Dogo Paten baada ya kufanyiwa interview kwa siku ya jana kwenye kituo cha Mjini FM na kukataa kujibu maswali ambayo aliulizwa na presenters. Sasa kwa upande wa kwake Sallam SK ambaye pia ndo mmiliki wa redio hii ya Mjini FM, kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kuposti logo ya Mjini FM, lakini pia akaweza kuandika, mnaonitagi na wale mnaotafuta upepo, andikeni comment zenu, nikiamka nitasoma. Nipo Miami, ndio kwanza naenda kulala. Wale mnaojiita watu mashuhuri nitagini hapa. Na ukiangalia pale kwenye upande wa comment section, kiukweli watu wengi sana wameweza kucheka kwa kile ambacho amekiandika Sallam SK. Haji Manara kwa upande wake aliweza kuandika ujumbe mrefu sana kwa kuweza kumtetea Dogo Paten, sawa sawa na watu wengi ambavyo inasemekana kwamba Dogo Paten alifanyiwa bullying kwenye interview ambayo alifanyiwa na Mjini FM. Kwa haraka haraka nikusomee kwa kile ambacho alikiandika Haji Manara. Aliandika, hili halifai ili nipite kama mkongwe kwenye eneo la utangazaji. Tukikaa kimya tutakuwa hatuwasaidii hawa presenters wa hivi sasa. Wataendelea kujipa uungu mtu wanapokuwa studio. Wengi wanaamini unapokuwa mtangazaji wanaweza kumbuli anybody hewani. Wengi huamini wao wanajua kila kitu na wana haki ya kusema chochote kile hewani. Guys, hizo ni nafasi za muda tu, hazina guarantee ya kuwa hapo milele. Mmemshambulia Dogo bila sababu, tena wote watatu, walau huyo mwenzenu alijaribu japo kuonesha usmart kidogo. Mmetumia fursa mlionayo kumuonesha huyu mtoto kwamba yeye ni nothing tu na nyie ndio wajuaji wa kila kitu. Mmeonyesha dharau kubwa sana kwa muziki wa Singeli, mkiamini usome katika sanaa, kitu ambacho pengine hata nyie hizo degrees za habari hamna. Na mnajisifu hadi na herufi tatu ambazo hazina uhusiano wote na interview yenu, alafu mnamcheka kabisa mtoto. Good luck kwenu. Hatumii zile sigara, mngemkuta toto la jibwa, mngetia skills hapo studio. Na akaendelea kuandika pale Haji Manara, sielewi hata logic ya kumtaja Diamond Platnumz na Zuchu, wanaingiaje hapo? Mmemshambulia kijana under 18 public bila heshima, kisa kukataa kujibu maswali yenu. Mnasema alikubali vipi kuja studio, mlimuita kuhusu shule au muziki? Hii ni dharau kwa fani ya utangazaji na mmeinaji taaluma ya habari. Mmeonyesha wengi wetu kweli hatuna ithibati ya kufanya hii kazi. Tokeni hadharani muombe radhi kijana na mtuambie Watanzania hamtarudia tena kubuli wageni wanaokuja studio. Akaandika pale, namjua bosi wenu na sote tunamjua alivyo na heshima na wenye staha kubwa. Yes, sasa ujumbe huu wa kwake Haji Manara ni message ndefu kiukweli, lakini kwa upande wake Sallam SK kama alivyoweza kusema kwamba yeye ndo kwanza yuko zake Miami na hajali kwa kile ambacho kinazungumziwa kwenye mitandao, lakini hakusita kuweza kucomment kwenye page ya Haji Manara na kusema kwamba naomba usinitagi, namba yangu ya simu unayo, ukitaka booster ya mitandao pita nayo, usinitagi. Yes, huu ni mkwara kwake Sallam SK kwa Haji Manara kukataa kuweza kutagiwa kwenye posti kama hizi hapa. Hajataka kabisa, lakini amesema kwamba akitaka kuongea naye namba yake ya simu anayo, anaweza akamtafuta na wakaongea, lakini sio kumtagi kwenye posti za mitandao.